Asante Mungu Baba, asante Roho Mtakatifu kwa siku ya leo tena. Karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi wakati huu, jaa ndani ya moyo wangu, nena kupitia kinywa changu na mimi nikapungue kabisa. Asante mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba, amen. Basi siku ya leo tena tunakwenda kuwa na somo linalosema, je, mwanadamu tumaini lako umeliweka wapi? Mwana wa Mungu, je, tumaini lako umeliweka wapi? Kumbuka sisi wote ni viumbe wa Mungu Baba, ni wanadamu tuliofanywa na Mungu Baba. Kama unabisha hilo, turejee andiko katika Yeremia 32 mstari wa 27b. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote. Wangapi? Wote. Mimi na wewe ni mali ya Mungu Baba na tumeumbwa na Mungu Baba. Basi yatupaswa kabisa tuweke tumaini letu kwa yeye aliyetuumba. Wanadamu wote, Mungu Baba ndio anayetujua A mpaka Z, hata hesabu ya nywele zetu hakika anaijua. Sasa wewe mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu Baba, kwa nini unaweka tumaini lako kwa mwanadamu? Acha kuweka tumaini lako kwa mwanadamu, anza kuweka tumaini lako kwa Mungu Baba, yeye asiyebadilika. Tumaini langu ni kwa Baba, Bwana ana uwezo wa milele. Ni yeye pekee aliyo na uwezo wa milele, wala habadiliki hata siku moja. Mwanadamu ukimtegemea, siku moja atabadilika, siku moja atakengeuka, siku moja atakukana. Lakini Mungu Baba ni wa milele, wala habadiliki hata siku moja. Yeye anayetujua tangu tuko tumboni mwa mama zetu. Turejee andiko kutoka katika Yeremia 1 mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Yeremia 1 mstari wa 5. Yeye aliyetujua tangu tuko matumboni mwa mama zetu, hakika na yeye ndiyo aliyetutengeneza na kutufinyanga akatuweka ndani ya matumbo ya mama zetu. Yaani mama yako alipewa tu zamana ya kukuzaa, lakini aliyekuumba ni Mungu Baba. Sasa mbona unaweka tumaini lako kwa mwanadamu, mwana wa Mungu? Anza sasa kuweka tumaini kwa 1% kwa yeye aliyekuumba katika mambo yako yote. Mangapi? Mambo yako yote, weka tumaini lako kwa Mungu Baba, yeye aliyesema katika Yeremia 29:11. Ninasoma kutoka katika Biblia Takatifu. Maana nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala siyo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anatuwazia kutupa tumaini jema siku nyakati hizi za mwisho. Kwa nini wewe umeweka tumaini lako kwa mjomba? Umeweka tumaini lako kwa mwanadamu fulani mwenye cheo au wadhifa fulani? Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Weka tumaini lako kwa Mungu Baba, yeye aliyekuumba, yeye anayekuwazia mawazo mema, hasa siku hizi au nyakati hizi za mwisho. Acha sasa kuweka tumaini lako kwa mwanadamu kuanzia leo, kuanzia sasa, na anza kuweka tumaini lako kwa Mungu Baba aliyekuumba. Baba, asante kwa sababu kuanzia leo nitaanza kuweka tumaini langu kwako wewe ambaye umeniumba, unanijua tangu niko tumboni mwa mama yangu. Wewe ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili na nyama, wewe ambaye hakuna jambo gumu juu yako. Mungu Baba, wewe ambaye unaniwazia mawazo mema, kunipa tumaini siku na nyakati hizi za mwisho. Asante Mungu wangu, kuanzia leo nitaliweka tumaini langu kwako kwa 100%. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba, amen, amen.